Familia yako ilikuwaje, kabila lako, rangi yako, dini yako, kuna sababu ya kwa nini ulizaliwa. Wenyewe wazungu wanasema purpose, yaani kuna purpose ya wewe kuzaliwa, vinginevyo usingezaliwa. Lakini jambo hilo uliozaliwa kulifanya huwa halitokei tu mpaka juhudi fulani ifanyike. Wote hawa wamefika hapo kwa sababu walikuwa na ndoto, na kuwa na ndoto peke yake haikutosha, wakakubali kuteseka ili ndoto hiyo itimie. Maana yake nini? Nyote mliokaa upande wa pili, miaka michache ijayo mtakuwa mmekaa upande huu. Wala usione kwamba ni ajabu sana, yaani kwamba tuliokaa huku ni very special people. No, wewe pia unaweza ukakaa huku. Miaka 10 iliyopita Innocent hakujua angekuwa amekaa huku. Miaka 20 iliyopita mimi sikujua ningeweza kushika mic na kuongea na watu wakanisikiliza wote, na najua naongea ukweli. Katibu mkuu tunafahamiana toka huko nyuma, sitaki kusema, lakini miaka ile ningekuuliza kama ungekuwa umekaa hapo ungekataa. Kwa hiyo mimi naelewa kuna mtu mahali fulani huko ananisikiliza anaona kama yeye hana sifa za kukaa huko. Nataka nikuhakikishie kabisa unazo sifa za kukaa huku, lakini lazima kuwe na commitment. Tunaishi kwenye nchi nzuri Tanzania, ambayo unaweza kuwa chochote unachotaka, hakuna kukuzuia. Unaweza kuwa rais wa nchi hii, unaweza kuwa waziri mkuu, unaweza kuwa mbunge. Niko bungeni nimekaa na watu ambao nilikuwa naona kama wao wanastahili zaidi kuliko mimi, lakini nimekaa na ninao. Tuko kwenye nchi nzuri ambapo kuna usawa kwa kila mtu. Kwa hiyo ninapozungumza na vijana kama walioko hapa leo, naamini naongea na viongozi wangu wa kesho, naamini naongea na waziri mkuu wangu wa kesho, naamini naongea na bilionea wa kesho, yuko hapa ndani amekaa. Naamini nazungumza na rais wa kwanza mwanamke wa nchi hii, yuko hapa amekaa. Lakini tuambiane ukweli, kushangilia ni kitu kimoja, kutimiza hiyo ndoto ni kitu cha pili. Mateso yaliyoko nyuma ya Innocent kuwa Innocent, mateso yaliyoko nyuma ya Magufuli kuwa Magufuli ni makubwa. Ni Oprah Winfrey aliwahi kusema, people like the glory but they dislike the journey to the glory. Yaani watu wanapenda utukufu lakini hawapendi safari ya kuelekea utukufu. Ukimuuliza binti yote, nataka kuwa kama nani? Atakwambia mimi nataka kuwa kama Oprah Winfrey, nataka kuwa kama Mama Asha-Rose Migiro. Atasema majina makubwa makubwa, lakini ukimwambia safari ya kuwa Asha-Rose Migiro ilivyo ngumu, anaweza akakata kona. Nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda sana kuwa kama Yesu. Wakiniuliza unataka kuwa nani Eric? Nikamwambia nataka kuwa kama Yesu. Siku moja nikaja kuangalia sinema inaitwa Passion of the Christ. Wangapi wameangalia Passion of the Christ hapa ndani sinema? Nilipoiangalia Passion of the Christ, jinsi wale jamaa walivyokuwa wanampiga huyo Yesu, wanampiga mpaka nyama zinang'oka. Nilijiuliza mara mbili, kweli bado nataka kuwa Yesu? Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, na vijana wote wanielewe na wanisikilize, ya kwamba unaweza kuwa chochote unachotaka, lakini lazima ukubali kupitia mateso ya kuwa hicho kitu unachokitamani. Kwa hiyo mtu yoyote asijipuuze kwa background yake. Kuna tabia ya kusema wakina fulani wanaweza, lakini mimi siwezi. Ukifikiria siasa utafikiria labda mtoto wa Makamba anaweza kuwa, si ndio? Labda mtoto wa Mwinyi anaweza kuwa. Hakuna. Katika Tanzania hii unaweza kuwa chochote unachotaka, na ushahidi upo kwamba kuna watu wameanzia sifuri, wakaamini kwenye ndoto zao, wakakubali kuteseka, wakapita kwenye mchakato, na leo hii wako hapa wanawaeleza watu jinsi ya kufanya mambo.
Mmezaliwa mfanye mambo makubwa. We are meant for greatness. Hakuna mtu aliyeumbwa na Mungu awe mdogo. Kila mmoja wetu atambue kuna kitu ndani yake, na anachotakiwa kufanya ni kuamini kwenye mchakato na kuachana na mambo yatakayomzuia asitimize ndoto, hatimaye ndoto yake iweze kutimia. Wote tuna wajibu wa kuacha historia hapa duniani. Unapomzungumza Mwalimu Nyerere, unamzungumza Martin Luther King, wameacha historia. Walikuwa watu kama wewe mwenyekiti, kama wewe, walifanya vitu leo hii kila mtu anawazungumzia. Sisi wote hapa ndani tuna nafasi ya kuzungumzia miaka 100 ijayo, lakini lazima tujue kwamba kwa nini tulizaliwa. Kila mtu agundue sababu ya kuzaliwa kwake, na hapo ndo aanzie safari ya kuelekea kwenye hilo jambo, hata kama itachukua miaka mingapi, kidogo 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 kidogo, hatimaye utafika. Unafahamika na familia yako, utafahamika na kata yako, utafahamika na tarafa, eventually utafahamika na dunia nzima. Kwa hiyo tupate msukumo wa kuwa tayari kuteseka, kuteseka, kufanya kazi kwa nguvu bila kukata tamaa, kujifunza kila siku na kuelewa tu ya kwamba we are citizens of a great nation, a nation that gives opportunity to everybody. So chukua hatua leo, anza. Kama uko shuleni, jua niko shuleni, lazima nisome, lazima nifike pale. Degree ya kwanza haitoshi, ya pili haitoshi, lakini degree peke yake haitoshi. Kitu gani cha ziada naweza kufanya? Nitaitumiaje degree yangu niweze kufanya impact kwenye maisha? Lazima uwe na impact. Usiishi maisha afu kaondoka tu duniani hapa kama upepo. Hilo jambo lazima likuumize sana. Lazima useme hivi, mimi nikifa leo watu wangapi watakumbuka kifo changu? Hiyo itusumbue kwamba sasa hivi hapa ili jengo likicrash, siombei, lakini tuassume hili jengo limecrash, hapo wote tumekufa. Magazeti yataandikaje kesho? Waziri Bashungwa afa na wangapi wanamuelewa mwalimu? Watasema Waziri Bashungwa, wala sitasema mimi, si ndio? Watasema Waziri Bashungwa afa na wanafunzi 200. Lakini kumbe wewe unaweza kufanya jambo ukawa ndo huyo Waziri Bashungwa. Jamani, nawasihi Watanzania wenzangu, tusumbuliwe sana na impact. Utoe mchango kwenye nchi yako na kwenye dunia ili uweze kukumbukwa. Asante mwenyekiti.